Saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki, wakati wa Look Up Weekend. Popote pale ulipo mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu kuwa umeshinda vema na ubuheri wa afya. Karibu ndani ya Look Up Taarifa, tupate mengi tu kutoka kila pembe ya nchi, lakini kama kawaida yetu tupate vidokezo. Leo hii kwenye Look Up Weekend,
Our peaceful countrywide demonstrations will continue next Wednesday.
maandamano kurejea wiki ijayo siku ya Jumatano. Muungano wa Azimio sasa wasema.
I have now a situation where my son's home is being raided for things that I don't understand. So I ask myself, what does this government want? Because if it wants me, the fact that I've been silent doesn't mean I'm scared. Come for me. What does my mother have to do with anything?
Huku rais mstaafu akikashifu uvamizi wa nyumbani kwake, serikali yashikilia kuwa anahusika kufadhili ghasia na maandamano.
Unalia eti mama yako anasumbuliwa, kwani sisi hatuna mama zetu?
For today vile vitu zimekuwa saa hii zimekuwa on time nini, unaona watu wamerudi normal. At least hata nimeenda delivery karibu 7 for now.
Shughuli za kawaida za rejea jijini, huku wengi wakikashifu hasara ya maandamano.
So ukiona mkate kama hii naenda na buy na 100 na unajua it is a blow.
And welcome to Kenya. Thank you very much.
Leo hii tunauliza Waziri Moses Kuria yu wapi? Akosa kuhudhuria mikutano ya kibiashara kwenye Ikulu kwa siku ya pili mfululizo. Karibu mtazamaji, tuandamane kwa muda wa nusu saa hivi tukueleze yaliyojiri nchini na katika rupaa za kimataifa. Kumbuka habari hizi zinakujia moja kwa moja kwenye runinga yako ya Signet na kwenye kurasa zetu za kijamii. Kwenye ukurasa wa Facebook utatupata at Lookuptv, sawia na ukurasa wetu wa YouTube na ukurasa wetu wa Twitter utatupata at Lookuptv. Mimi siko peke yangu ndani ya studio, ninaye mwenzangu Felisa Dundo ambaye ananisaidia katika lugha ya ishara. Mimi mwenyewe ni Henry Tende. Kumbuka mawasiliano yangu na wewe ni muhimu sana, kwa hivyo tunataka utembelee kurasa zetu za kijamii uweze kutueleza maoni yako kuhusiana na habari zetu ambazo zinajiri siku ya leo. Na tukiachana na hayo, tutakueleza mengi tu kuhusiana na yale yote ambayo yanavunja vichwa vya habari nchini na katika maeneo mengine ya jiji. Tukianza na habari zetu ni kwamba watu 14 wanauguza majeraha ya risasi, maafisa wa polisi 14 wakiwa wakiuguza majeraha ya mawe kaunti ya Siaya. Aidha, zaidi ya watu watatu tayari wameaga kutokana na risasi kaunti hiyo kufuatia ghasia za maandamano ya siku tatu ya upinzani. Wairimu Kimani na uhalisia wa mambo.
Madhara ya maandamano yaliyofanyika ya siku tatu yakiendelea kushuhudiwa katika sehemu mbalimbali nchini. Zaidi ya watu 14 wanauguza majeraha ya risasi katika hospitali ya Siaya, watatu wakipoteza maisha yao kutokana na kupigwa risasi na maafisa wa usalama.
Following the demonstration that we had this week, on Wednesday 19th, we had casualties. In OPD, in outpatient, we received more than 6. The rest were minor injuries. The major injuries, we had 6 patients. The one that who had a gunshot on the chest, we referred to JOTRH for further management. We could not manage in Bondo sub-county. The other one had a suprapubic gunshot. We also referred to Siaya County Referral Hospital. The rest we managed.
Aidha, maafisa wa usalama 14 pia wanauguza majeraha, mmoja akilazwa kwenye wodi na 10 kupata nafuu. Kamanda wa polisi wa Siaya Michael Muchiri amethibitisha hayo.
Ochieng, mwendeshaji pikipiki eneo la Bondo ambaye anaendelea kuuguza majeraha, anaelezea kwa masikitiko jinsi alivyopoteza mguu wake baada ya kupigwa risasi na maafisa wa polisi na kujipata katika hospitali hii kwa matibabu.
Maskari walikuwa wanafyatua marisasi kila pahali. Sasa nilijaribu kukimbia tu hivi, nikasikia baridi ingine kwa mguu yangu. Saa hiyo hiyo nasikia damu ikitoka. Nikaitana marafiki wenye walikuwa nyuma. Wote walikimbia, lakini baadaye mmoja ndiye akakuja. Akajaribu kuniamsha ati nitembee na mguu mmoja. Ikanikataza. Wakaita wenzake ati kujeni tubebe huyu anaenda kukufa juu nilikuwa natokwa na damu sana.
Mauaji ya hao na wengine yamekashifiwa na wanasiasa na mashirika mbalimbali.
We've admitted 3 patients, gunshot cases, 3. We've lost 1. Yeah, we discharged one some 3 days ago, 2 days ago. He was a young boy, a 17 years old, 17 years boy, old boy. He was from school. Then that is when he met that bullet. Yeah.
Wairimu Kimani, Look Up TV, Nairobi.
Tukisalia kwenye siasa, muungano wa Azimio One Kenya umetangaza kuwa maandamano yatarejea tena wiki ijayo siku ya Jumatano. Muungano huo umekashifu maafisa wa polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi kuwahangaisha wafuasi wake. Huyu hapa Brian Amwai na maelezo zaidi.
Nchi inapokadiria hasara ya maandamano ya wiki jana, muungano wa Azimio leo umetangaza kuwa utarejea maandamano wiki ijayo siku ya Jumatano na kuwa maandamano hayo yataanza saa 12 asubuhi. Wakizungumza na wanahabari, viongozi hao wa Azimio wamewataka wafuasi wao kudumisha amani wakati
We remain determined to right the wrongs being inflicted on our people, including state-induced high cost of living. Our peaceful countrywide demonstrations will continue next Wednesday. We are serving notice to all the OCSs across the country for the Wednesday peaceful demonstrations. In the meantime, the signature collection.
Kalonzo Musyoka amesema kuwa machafuko yaliyoshuhudiwa wakati wa maandamano ya wiki jana yalileta madhara kwa wafuasi wao. Muungano huo sasa unadai kuwa hautafanya kikao na Kenya Kwanza, wakiwataja kama watu wakatili na wanaohatarisha maisha ya Wakenya.
We condemn the unacceptable and illegal massacre of the Luo community, whose only crime is to participate alongside other Kenyans in protests against Kenya Kwanza policies. We condemn and demand an immediate end to the traumatization and profiling of the Luo community, particularly the children who are being made to pay a price they do not understand. The genocide underway in Luoland is not accidental. It is coordinated and premeditated. It is being coordinated by political and government leaders, both from the community and outside. But it is not just in Nyanza. In Mathare and Kibra in Nairobi, citizens were traumatized and tear gas canisters locked in their houses.
Kalonzo amekiri kukutana na viongozi wa kimataifa ili kutafuta suluhu la kudumu, huku akishikilia kuwa hawako tayari kufanya kikao na Kenya Kwanza.
To my residence, and we agreed we will not at this stage address the media. Of course, they're all very concerned, not just them as ambassadors, but the international community. The story of peaceful demonstrations turned violent by the police have received international visibility. On CNN, I personally watched some of these presentations on BBC, on Al Jazeera. We hope, by the way, to be able to meet with some of these international correspondents in the next few days.
And so everybody is concerned. And so, Steve, I hope I've answered your question, but we are saying, what sense does it make to meet with people who are already committing acts of genocide? I was foreign minister in 1994 when genocide happened in our sisterly state of Rwanda. We pray to God that this does not happen.
Haya yanakuja baada ya viongozi wa dini kwa rai Azimio na Rais Ruto kufanya mazungumzo yatakayoleta amani nchini. Brian Amwai, Look Up TV, Nairobi.
Baada ya polisi kuvamia makazi ya mwanawe Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kuibua hasira za kiongozi huyo, serikali ya Kenya Kwanza imejibu lalama za Uhuru na kumwambia kinaganaga hakuna kiongozi yeyote aliye juu ya sheria. Kenya Kwanza wametaja uvamizi huo operesheni ya kiusalama ukihusisha familia ya Uhuru na ufadhili wa maandamano ya upinzani. Wakati huo huo, Azimio wameshtumu vikali uvamizi huo, wakimlaumu Rais Ruto kwa kutumia polisi kuhangaisha na kuhujumu uhuru wa viongozi wa upinzani.
Oh, nilikuwa nafikiri wamerudi.
Siku moja baada ya polisi kuvamia makao ya mwanawe rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kuibua hasira za rais huyo wa nne, mrithi wake rais wa sasa William Ruto na ujumbe wake walitua maeneo ya Vihiga na Kisii kwa ziara ya maendeleo. Siasa za uvamizi huo wa jana zikitawala mawimbi maeneo haya, Rais Ruto na wendani wake wakimrushia vijembe na kumkejeli rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kilio chake kufuatia tukio hilo.
Mimi nimewaambia hao watu wa kupanga maandamano wawache mchezo. Nimewaambia wawache mchezo. Kama wanataka maandamano, kwanza warudishe watoto wao wamewapeleka kule bunge ya East Africa, na waweke bibi zao na watoto wao mbele ya maandamano. Wasitumie watoto na familia ya watu wengine kufanya maandamano na watoto wao wako nyumbani. Hiyo ni upuzi.
Simuliona wengine jana wakilalamika ati watoto wao wanasumbuliwa, na wewe umeweka bunduki 20 kwa nyumba. Ni vita gani unapigana na bunduki 20 kwa nyumba yako? Unalia eti mama yako anasumbuliwa. Kwani sisi hatuna mama zetu?
Wakitaja kuvamiwa kwa makao ya mwanawe Kenyatta kama operesheni ya kiusalama. Wandani wa Ruto wamezidi kuhusisha familia ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta na maandamano yanayoshuhudiwa nchini na kumtaka akimye hadi polisi wamalize uchunguzi wao.
Some of those licensed gun owners are the ones who are giving their arms and their firearms to go and kill innocent people in the streets and put it on the police that it is the police that are executing people. Yet it is you who are executing our people so that you can blame our police and see if you can instigate insurgency in Kenya.
Kikosi cha Azimio kwa upande wao kimeshutumu vikali hatua ya polisi kuvamia makazi ya mwanawe Uhuru Kenyatta. Kikosi hicho kimemtaka Rais Ruto kukoma kuhangaisha rais huyo na viongozi wengine upinzani.
The withdrawal of security of his mother, Mama Ngina Kenyatta, the attack on his son, Jomo, by uniformed police, claiming to be police, and the attack and vandalization of the Kenyatta family Northlands farm. These are all acts of grave provocation, not only to Uhuru Kenyatta and his family, but also to all right-thinking Kenyans.
Azimio wanalalama kufikia sasa baadhi ya viongozi wake hawajulikani walioko baada ya kutiwa nguvuni na serikali.
In the magnanimous aspects of the High Court, the High Court extended those orders and said that whoever is holding Maina Njenga, in whichever police station that is being held in, the OCS, upon receipt of these orders, be ordered to release Maina Njenga with a bail of 100,000 shillings. So when we went to serve the orders of habeas corpus at the Central Police Station, the police refused us to access the police station.
Azimio leaders are being put under house arrest, constant surveillance, and persistent threat of being arrested.
We demand the unconditional release of all the Azimio leaders and supporters who are still being held incommunicado.
Swali ni je, ni ipi hatma ya mikwaruzano hii ya kisiasa? Edgar Wabwire, Look Up TV.
Asante sana mwanahabari wetu Edgar Wabwire. Ndio kwanza mkoko unaalika maua hapa ndani ya Look Up Weekend. Usicheze mbali mpenzi mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi tukirejea ni habari zaidi ikiwemo spoti.
Infinity Industrial Park is one of the largest private industrial parks located along Eastern Bypass, Nairobi, which provides modern infrastructure for smooth operations for industries and business enterprises. Infinity Industrial Park offers world-class amenities and facilities with wide roads, a police station, a power substation, fire station, public transport stage, hospital, and shopping mall. In addition, Infinity Industrial Park also offers CCTV cameras, 24-hour private armed security patrol, sewer, water, fiber optic cable, and 3-phase power connection, added to public utility, canteen, and dining areas. Sail on the golden opportunity to invest in Infinity Industrial Park, fully serviced warehouses at a special price of 3,569 Kenyan shillings per square foot. For more inquiries, visit our website infinityindustrialpark.com.
The future is hands-on, and Sensei College is at the front line of technical institutes in Kenya, offering practical and skill-based courses accredited by all concerned bodies, TVETA, NTSA and NITA. Sensei College offers driving and plant operator, cosmetology, fashion and design, mechanics, hydroponics and irrigation, installation, building construction, hospitality, photography and video production, electrical and electronics repairs, and ICT courses. Get free plant operator training when you enroll for plant mechanics, free driving when you enroll for motor vehicle mechanics, and free riding when you enroll for motorcycle mechanics. The requirement is an ID only with intakes every first week of the month. We have two campuses in Nakuru and Nairobi. We provide meals and accommodation. Sensei College. My skills, my future.
Karibu tena mtazamaji, tuendelee kuwataarifu. Viongozi wa dini wameendelea kutoa wito wa majadiliano kati ya Rais William Ruto na vinara wa Azimio, wakisema kuwa Wakenya tayari wameenda hasara kubwa kupitia maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea. Wakizungumza na wanahabari katika hafla ya kumwapisha rasmi askofu mpya wa jumuiya ya makanisa ya Methodist nchini, viongozi hao wamesema kuwa maandamano ya vurugu hayatarekebisha hali inayoshuhudiwa nchini ya gharama ya juu ya maisha, bali itaweka kuendelea kuumiza Wakenya na kuharibu bidhaa.
We have watched Kenyans lose lives, property, and others hospitalized due to the ongoing demonstrations. As a church, we are calling for unity and peace among our political leaders. We urge Kenyans not to allow political leaders with selfish interests to destroy our homeland and push us into destitution. Let us all resist the incitement and provocation to engage in violence and destruction which will destroy our beautiful country. As Kenyans, we need to embrace non-violence as we demand for better laws and policies, since we are all hurting from the high cost of living.
We beseech Honorable Raila Odinga to embrace dialogue and consultations as a strategy for addressing grievances so as to promote reconciliation. We also appeal to our
Hali ya utulivu imeendelea kushuhudiwa jijini Nairobi licha ya biashara kuathirika pakubwa katika siku ya kwanza ya maandamano yaliyoshuhudiwa maeneo kadhaa nchini. Wafanyabiashara wanasema itachukua muda kurejelea mazingira ya kawaida ya biashara kwani wateja wangali na wasiwasi wa kuingia jijini. Amina Abdirahman na taarifa hii kamili.
Siku kadhaa zilizopita, mji huu wa Nairobi ulisalia mahame na biashara zilifungwa, hali iliyowapelekea wafanyabiashara kukadiria hasara kubwa, huku Wakenya wengi wakisusia kufika katika wilaya ya biashara ya kati maarufu kama CBD wakihofia usalama wao baada ya upinzani kuitisha maandamano ya kupinga serikali kufuatia kuongezeka kwa gharama ya maisha. Hii leo hali ya kawaida imerejea, na haya ndio maoni ya baadhi ya Wakenya kuhusiana na swala zima la maandamano na jinsi gani imeathiri sekta ya biashara.
Well, it's not yet where it's supposed to be because like the orders that I had, watu wanasema tusimamishe kwanza tuone vile kutakuwa next week, ama simamishe kwanza tuone until further notice. That is, if these guys are going to sit down waongee pamoja wakubaliane, ndio wanipatia go ahead ya kuweza zile orders zilikuwa nimepewa. So inani haijarudi. In fact hata imeharibika zaidi. Mimi nimekuja leo Saturday nikijua maandamano imeisha jana, maandamano imeisha jana, so leo kutakuwa poa. But the calls I'm getting ni kuambiwa hold on kwanza, don't proceed with the orders. So mambo na tunahitaji pesa kwa mfuko man.
Unaona kama hii sasa hii. Hii ni mkate. So ukiona mkate kama hii, naenda na buy na 100 na. Unajua it is a blow to the
Waziri wa biashara Moses Kuria amekosa kuhudhuria mikutano muhimu ya kibiashara iliyoandaliwa Ikulu ya Nairobi jana na leo. Kukosekana kwake katika hafla hizi mbili muhimu na ambazo ziko chini ya himaya ya wizara yake kumewawacha wengi wakiuliza, je, waziri huyo yu wapi? Mwanahabari wetu Brian Amwai amedadisi dadisi na kutuandalia habari ifuatayo.
Moses Kuria, waziri wa biashara, ni mtu ambaye rifani yake ndani ya chumba kilichojaa wawekezaji siku zote haikosekani.
And welcome to Kenya. Thank you very much. Thank you. Ambassador, how are you?
Siku ya Jumamosi, Rais William Ruto alikutana na Wang Yi katika mkutano unaotaka kukuza na kuboresha uhusiano wa biashara na Uchina, ambapo rais amesema serikali itashirikiana kwa ukaribu na China juu ya maendeleo ya miundombinu, mabadiliko ya hali ya hewa, tehama, elimu na usalama. Alibainisha kuwa Kenya hasa ilizingatia maendeleo ya barabara chini ya jukwaa la ushirikiano wa China Afrika. Kuria hata hivyo hakuhudhuria mkutano huu ilhali mazungumzo hayo yanahusiana na wizara yake. Mkutano mwingine wa ngazi ya juu ambapo Moses Kuria hakuwepo ni wakati Rais William Ruto alipokutana na mjumbe wa Marekani na kufanya mazungumzo kuhusu mambo ya biashara. Mwakilishi wa biashara Marekani Katherine Tai aliripotiwa kukataa kufanya mazungumzo na katibu wa baraza la mawaziri Moses Kuria juu ya matamshi yake hapo awali.
My visit here is very much about advancing and deepening, broadening the U.S.-Kenya relationship in economics, as well as the U.S. economic and trade relationship with East Africa. I did not meet with CS Kuria. In terms of why I did not meet with him, I would have to refer you to the Kenyan government.
Any final question?
Habari kati
Watafiti kutoka kampuni ya kilimo ya Kenya Seed wamezindua aina mpya za mboga ambazo zina virutubisho na kiwango kidogo cha madini. Aina hii ya mboga inalenga kupunguza msururu wa magonjwa yanayoletwa na mitindo ya maisha ya binadamu kama vile saratani na mengineyo.
Kampuni hii ya Kenya Seed imebuni aina mpya ya mboga yenye kiasi cha chini cha asidi na wingi wa madini. Hii ni mojawapo ya mbinu ambazo zinatumika na watafiti kupunguza ongezeko la magonjwa yanayotokana na mitindo ya maisha ya wengi. Akizungumza baada ya kuzuru maonyesho ya kilimo mjini Embu, mwenyekiti wa kampuni ya Kenya Seed Wangui Ngirici amewahimiza Wakenya kukumbatia aina hiyo mpya ya mboga ambayo huchukua siku 30 kukua.
Kuna magonjwa aina mingi sana ambayo inakuwa cost kwa sababu ya zile chakula ambazo tunakula, na ndio nahamasisha Wakenya wajaribu tu waweze kutumia hizi spinach ambazo ni traditional na zile ambazo tumekuza kwa nyumba, ndio waweze kuepukana na hizo cancer na hizo diseases za sukari na hata blood pressure.
Meneja mkuu wa kampuni hiyo David Kiplagat ameeleza kuwa mboga hizo zimepitia uchunguzi maalum na hivyo zimeboreshwa ili kukidhi lengo hilo na kuongeza kuwa zinapatikana nchini kote.
Tumefurahia sana kwa sisi ndio the market leaders kwa indigenous vegetables. Tunaangalia vitu ya managu, tunaangalia black nightshade. Haya yote yako na nutrients ambayo tunajua kwa utafiti na vile tumeelezwa na wanasayansi kwamba iko na nutrients yenye inaongeza ubora wa mwili wa binadamu.
Aina hii inaweza kukuzwa katika nyanda zote nchini. Aidha, zina uwezo wa kustahimili wadudu na magonjwa. Afisa mkuu wa mauzo wa kampuni ya Simlaw Seed Boniface Kisiyamuga aidha amesema kuwa wataendelea kuwa na ushirikiano na kampuni ya Kenya Seed ili kufanya utafiti na kubuni aina mpya ya vyakula vyenye athari chache kwa miili ya binadamu.
So we came up with this spinach matumbo, which has got no acidity in it.
Cornelius Nyambega, Look Up TV.
Faith Kipyegon, mwanariadha anayeshikilia rekodi mbili za dunia, kwa mara nyingine amevunja rekodi ya dunia ya maili moja mjini Monaco nchini Ufaransa.
Kwa mara nyingine Mkenya Faith Kipyegon
Kipyegon aliandikisha muda wa dakika 4 sekunde 7.64 na kuvunja rekodi ya Mholanzi Sifan Hassan ya mwaka 2019. Mwanamichezo Felix Solana na taarifa hiyo kwa kina.
Kwa mara nyingine Mkenya Faith Kipyegon amevunja rekodi nyingine ya dunia katika mbio za maili moja. Mwanariadha huyo mwenye umri wa miaka 29 alisajili muda wa dakika 4 sekunde 7.64 na kutupilia mbali rekodi ya Mholanzi Sifan Hassan ya muda wa dakika 4 sekunde 12.33 ya mwaka wa 2019. Aidha, mbio hizo zilifanyika katika eneo la Monaco nchini Ufaransa, ambapo Faith Kipyegon kwa sasa amevunja rekodi ya tatu chini ya muda wa miezi miwili, hii ikijumuisha rekodi ya mita 1500 jijini Florence, Italia na mita 5000 jijini Paris nchini Ufaransa. Kwingineko, katika mbio za mita 100, mshindi wa nishani ya dhahabu katika mbio za Jumuiya ya Madola Ferdinand Omanyala alitoa ushindi katika mbio hizo. Bingwa huyo wa Afrika aliandikisha muda wa sekunde 9.92 na kumbwaga Mbotswana Letsile Tebogo aliyesajili muda wa dakika 9.93 na kumaliza katika nafasi ya pili. Aidha, wa Jamaika Ackeem Blake na Yohan Blake walimaliza katika nafasi ya tatu na nne mtawalia. Hata hivyo, Omanyala ameandikisha rekodi ya kuwa Mkenya wa kwanza kushinda mbio za mita 100 katika riadha za ligi ya Almasi. Hatimaye katika mbio za mita 800, bingwa wa Jumuiya ya Madola Wycliffe Kinyamal aliandikisha muda wa dakika 1 sekunde 43.22 na kumshinda Mkenya Emmanuel Wanyonyi kwa mara ya kwanza msimu huu. Felix Solana, Look Up TV, Michezo.
Kipyegon na Omanyala wamezidi kutia fora na kuweka taifa la Kenya kwenye ramani ya dunia. Mpenzi mtazamaji, habari hiyo ya michezo kutoka kwa Faith na Omanyala ndiyo inayotufikisha mwisho wa habari zetu za Look Up Weekend. Imekuwa fahari kubwa kukuandalia habari hizi kwa niaba ya mwenzangu Felista Adundo. Mimi ni Henry Tende na kikosi kizima kilichoshiriki kuziandaa habari hizi, tunakutakia usiku mwanana.